Anautafuta upotovu, dhulma kwa gharama, na gharama yake ni ile kheri aliyopewa. Kwa hiyo kafanya mabadiliko kama mtu mwenye akili tahira vile. Kapewa pesa, sema pesa sitaki. Unataka nini? Nataka chakula. Sasa pengine kapewa 10,000, akaenda akainunulia kisheti cha jero. Unaona? Kapoteza cha thamani kubwa kwa kwenda kununulia kitu duni thamani. Kwa hiyo kapewa uongofu, kasema siutaki, kautupa, akaenda akang'ang'ania ule upotofu. Na wasifu mwingine ni kwamba kaambiwa ukikosea, kukosea ni matatizo. Basi ukijisikia umekosea, omba msamaha. Mola wako anawapenda wenye kuomba msamaha, anawapenda wenye kutubia. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Sasa ile fursa ya kuomba msamaha au kutubu baada ya kukosea pia hatuitumii, tunaitupilia mbali, hatuoni thamani yake. Sasa tukiitupa fursa ya kuomba msamaha, tunayavagaa makosa yanayojirudia leo, kesho, mtondogoo. Kwa hiyo kosa huwa linampeleka mtu katika adhabu. Kwa ile adhabu unainunua mwenyewe. Thamani ya kununulia adhabu ni kuipoteza ile fursa ya kusema nimetubu, Mola wangu nisamehe. Jambo jepesi tu, tubu, omba msamaha. Fursa hii mtu anaitupilia mbali, anang'ang'ania kudumu kwenye makosa yake mpaka dakika ya mwisho, mpaka yanamfika mauti. Kwa hiyo hapa ndo tunaambiwa hawa wamefanya biashara mbovu, wametupa vile vyenye thamani kwa kutafuta vitu ambavyo thamani havina, vyenye madhara na wao. Wabatala anhum ma kanu yazumunahu, na yale walioyadai kuwa ni mambo ya maana, miungu na vitu vingine, muongozo wa wazee, yatakuwa yamebatilika siku hiyo, hayana mashiko, hayazingatiwi, hayawezi kuwasaidia. Yepi walidai? Minashafaa, walidai watapata maombezi waking'ang'ania kuiabudu miungu ya wazee wao. Hiyo miungu siku hiyo hawatoiona wala hawaombewi na yoyote. Makanu yazumunahu, waliokuwa duniani wanayadai, min shafaati alalihati wal asnam, walidai kwamba watapata maombezi ya miungu yao na masanamu. Siku hiyo masanamu yatakuwepo, yatahudhurishwa, watayaona, maana Allah hataki ya wadhulumu, atawasogezea wenyewe miungu yao, lakini sanamu halitotoa ushirikiano wowote. Limeabudiwa sana duniani, lakini halitokuwa na manufaa yoyote kwa aliyeliabudia siku hiyo. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu dalail alqudrati walwahdaniya, dalili zinazoonyesha uwezo wake na kuwa yeye yuko peke yake. La sharika lahu, hana mshirika. La nadhira lahu, hana msaidizi kwenye majukumu yake. La shabiha lahu, hakuna yoyote anayefanana na yeye, yuko peke yake. Kaweka kwenye Qur'ani dalili nyingi zinazoonyesha ulimwengu mzima, juu na chini, mbinguni na ardhini, yeye mwenyewe peke yake ndo anauendesha. Faqala, akasema Allah kwenye aya hii, inna rabbakumullahu, enyi watu wacheni ubishi, Mola wenu mlezi wenu anayekimu haja zenu ni Allah. Alladhi, Allah ambaye khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Inna maabudakum wa khaliqakum, anayestahiki kuabudiwa na nyinyi, ambaye yeye ndiye aliyewaumba nyinyi. Alladhi taabudunahu, ambaye mnapaswa mumwabudu. Huwa almunfaridu biqudrati alijad, yeye ni peke yake aliyevifanya viwepo vilivyopo ulimwenguni leo.
Vya mbinguni na vya ardhini, ni Allah peke yake ndo aliyevifanya. Alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah ndiye aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye aliyeumba ardhi na vyote vilivyopo ardhini. Fi miqdari sittati ayamin, kwa kipindi ambacho kinakadiriwa kama siku 6 hivi. Wakati huo hakukuwa na usiku na mchana, jua na mwezi. Kwa hiyo nyinyi chukueni kigezo kama siku 6 hivi, kazi yake ilimchukua kuumba mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, ni kama siku 6. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema law arada li khalqiha fi lahzatin, law arada, kama angetaka Allah, la khalaqaha fi lahzatin, angeliumba kwa second moja tu, all over the sudden. Uwezo huo anao kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo yake Allah anapotaka kufanya jambo ni mujarradi wa kutoa kauli tu, kuwa kitu fulani na kinakuwa. Lakini anatuambia akachukua siku 6 kuumba, sio kwamba kulikuwa kuna complications, hapana. Walakinahu, lakini yeye Allah arada an yuallima al-ibada, kutupa sisi makadirio ya muda wa kufanya kazi, anakusudia kutuelimisha sisi waja wake. Arada, ametaka Allah an yuallima al-ibada, kuwaelimisha waja wake. Atathabutu fil umuri, wanatakiwa wawe makini katika kufanya mambo. Kwa hiyo chelewa, lakini ukifanya kitu chako, kazi yako iwe na mwisho mzuri, iwe na matokeo chanya. Ndo alichokuwa anafundisha. Kama ni kazi za vipimo, pima pima sana, lakini uhakikishe matokeo ya kupima kwako, hesabu zako ziwe sawa kwenye kazi unazozifanya. Thumma stawa ala al-arshi, baada ya kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake na baina ya hivyo, thumma stawa ala al-arshi, halafu akastawi kwenye arshi. Istiwa bimaana kakaa kwa ajili ya kuyashughulikia aliyoyaumba. Istiwa ni yaliqu bijalalihi, istiwa aliyokaa kwenye hiyo arshi ile inayolaiki na utukufu wake, yeye mwenyewe anajua kastawi vipi, kakaaje kwenye arshi. Min ghairi tashbihin wala tamthilin, hutakiwi hapo uitume akili yako utengeneze imagination. Alikaa kaelekea wapi? Kakaa juu ya nini? Hiyo arshi ikoje? Ina miguu haina? Usijitume kufikiri hivyo vitu. Kukaa kwake juu ya arshi kunafanana na alivyo mwenyewe, hivyo alivyotaka, hivyo alivyo, ndo hivyo alivyokaa. Wewe usijitume kutafuta kaifia, alikaaje, hiyo arshi ikoje, imeelekea wapi? Si kazi yako. Kakaa kwenye arshi min ghairi tashbihin wala tamthilin, pasi na kushabihisha au kufananisha, wala ta'tilin wala tahrifin, wala usichupize mipaka kwa kuongeza sifa au kupunguza. Kama huwa madhhabu salaf, waliokuwa wanayaelewa maamuzi mengine ya Allah, watu waliotangulia wema, wao hawahoji kwenye hivyo vitu vingine. Ndo madhehebu yao watu salafu salih, hawakuwa wakahoji vitu vingine. Wa kama qala al-Imamu Malik rahimahullah, kama alivyosema Imam Malik Allah amrehemu. Imam Malik alipoulizwa Arrahmanu ala al-arshi stawa, Mola mwingi wa rehema kakaa kwenye kiti chake cha enzi, kakaaje? Jawabu yake Imam Malik kasema alistiwau maalumun, istiwa ni kitu kinachojulikana bwana. Sote tunajua ukiambiwa fulani kastawi kwenye kiti chake tunafahamu istiwa ndo hiyo, maalumu ni inajulikanwa. Lakini walkaifu majhulu, hau kaifia hii haijulikani. Allah hukaa vipi, kaelekea wapi, ana uzito gani?
Hivi ni vitu ambavyo havijulikani, kwa hiyo viache kama vilivyo. Na Abu Bakari Siddiqi pia aliulizwa, ya Siddiqu, ewe Siddiq, bima arafta rabbak, Mola wako unamjua jua vipi? Ona mwenzetu umetupita uko mbali kwenye mambo ya imani ya akida, vipi unamfahamu Allah? Jawabu yake akasema, ariftu rabbi bi rabbi, mimi nimemfahamu Mola wangu kwa Mola wangu, namjua kwa sababu yupo, ndo maana yake. Walaula rabbi ma ariftu rabbi, kama si Mola wangu kuwepo nisingemjua Mola wangu. Yani maneno yenyewe yanazongazonga, unafahamia? Namjua, namwamini na namkubali kwa sababu yupo. Kama sikuwepo kwake nisingemjua mimi. Alafu akaendeleza maneno akasema, alajzu anil idraki idrakun, kule kushindwa kwetu kumuona kwa macho yetu haya ndo kumuona kwenyewe. Yani Allah tunamuona hata kama hatumuoni yukoje kwa macho yetu, lakini tunamuona. Alajzu anil idraki, kushindwa kwetu kumuona kwa macho, idrakun, inatosha kuwa ni kumuona. Walbahthu fi dhati llahi ishraku, kufanya bahthi, utafiti, kujituma, kusumbua akili yako kutaka lazima ujue yuko yukoje, huo ni ushirikina. Maana mwisho wake utakupelekea kumshepu, umtengeneze sura. Naweza kusema kakaa kama sisi bana, ana macho mawili, pua, mdomo, masikio. Ukienda huko unakosea, unamshirikisha Allah. Tosheka na hivyo alivyojitangaza. Njia nyepesi ya kumuona Allah ni kuviona alivyoviumba. Tumo msikitini hapa, umejengwa unapendeza mzuri, material zote zilizotumika kujenga msikiti huu katuwekea Allah kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi na vitu vyake, tunaweka mbegu, tunalima, tunapata chakula. Tunaweka mbegu, tunapata miti mingine inatumika kwa ujenzi, nachonga milango, madirisha na mambo mengine, tunaezekea. Kwenye ardhi tunatoa madini mbalimbali, chuma, shaba na vinginevyo vingi tu, katuwekea Allah. Kwa hiyo tuangalie vilivyoumbwa na manufaa yake kwetu. Hata na sisi wenyewe tumeumbwa, tujiangalie. Tukijiangalia vizuri, wallahi tutamfahamu aliyetuumba. Na hakuna mtu asiyekiri kuwa yeye kazaliwa. Sasa nani aliyeumba huu kuzaliana zaliana viumbe? Ni Muumba. Kwa hiyo kuto kumuona si sababu ya kusema hayupo. Yupo, anaonekanwa kwa kupitia alivyovifanya. Allah katufanyia mengi kwenye ardhi hii, na kuna mengi tunayoyajua nje ya ardhi yetu hii yanatufahamisha aliyetutengenezea haya ni muweza, mjuzi. Kwa hiyo inatosha kuwa tumemuona, tumekiona alichokifanya. Yaani mtu hata akisema ninamtupia tu, namfanyia surprise mtu akakurushia shilingi 100,000 kwenye simu yako, si unamwambia nimekuona mzee, lakini yuko Ulaya, yuko Marekani, unasema message nimeiona. Yaani ndio umemuona alichokufanyia. Inafahamika. Kwa hiyo si lazima utake kumshepu Allah, kakaa vipi, kakaa kwenye kitu gani, masafa yaliyopo baina yake na ukubwa wake, huwezi ukajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo kaifia ni kitu maalum, nani istiwa ni kitu maalum kinajulikanwa, lakini kaifia hili hakuna mtu anayeweza kujua. Walimanu bihi wajibun, maneno ya Imam Malik hayo yanaendelea. Alistiwau maalumu, kukaa mtu juu ya kiti cha enzi ni jambo linajulikanwa maalum. Walkaifu majhulun, vipi kakaa hichi kwa Allah hakijulikani. Walimanu bihi wajibun, kuamini kuwa Allah kakaa kwenye kiti chake cha enzi ni wajibu wetu kuamini hivyo. Wasualu anhu bid'atun, Kuhojihoji sio mambo hayo, huo uzushi. Kuhoji kakaaje, ana uzito gani, hicho kiti chake kikoje, hapo utakuwa unafanya uzushi. Waqala al-Imamu Ahmad rahimahullah, na Imamu Ahmad Allah amrehemu amesema, akhbaru sifati tumarru kama jaat bila tashbihin wala ta'tili, habari za sifa za Allah zinapitishwa katika bongo zetu kama zilivyokuja sifa zake. Hutakiwi ushepu ufananishe wala kuongeza ufundi tena ukatia na vidoido. Mambo kama haya wewe yasome kama yalivyo, uyaamini kama yalivyosemwa, usije ukenda mbali zaidi, utakosea. Fala yuqalu kaifa, hapasemwi kwa mtu mumin kakaakaje, yukoje, usihoji vitu kama hivyo. Maneno ya Imamu Ahmad. Walima, na kwa sababu gani? Mambo ya sifa za Allah usiseme kwa sababu gani ikawa hivi, kwa nini ikawa hivyo. Nu'minu bi anna Allaha ala al-arshi kaifa shaa, maneno ya Imamu Ahmad. Tunaamini na tunapaswa tuamini hivyo kwamba Allah kakaa kwenye kiti chake cha enzi hivyo alivyokaa mwenyewe, alivyotaka kukaa. Si lazima tujue kakaaje, kaelekea wapi. Wa kama shaa, na kama anavyotaka mwenyewe. Kaifa shaa, vile alivyokaa mwenyewe ndio hivyo hivyo. Wa kama shaa, kama anavyotaka yeye ndio hivyo hivyo. Bila haddin wala sifatin, bila ya kuweka mipaka, vigezo au sifa. Yablughuha wasifun, sifa ambazo anayesifiwa anaweza akafahamu akapata picha fulani. Hatutakiwi kufika huko. Au yahiduha hadun, au mtu akaweka mipaka, mwenye kuweka mipaka akamkadiria Allah atakuwa kakaa katika thuluthi 5, thuluthi 6 au thuluthi 10 za eneo la ulimwengu. Ulimwengu ukiugawa kwa thuluthi thuluthi zitapatikana 3. Thuluthi ni moja ya tatu. Sasa ukasema hiyo moja ya tatu basi ziwe 10 ziwe ngapi? Ukikadiria vyovyote unakosea. Kuhusu sifa za Allah usihoji. Naqra'u al-ayata, tunasoma aya, wal khabar, na tunasoma statements mbalimbali. Wa nu'minu bima fihima, tunaamini kilichomo kwenye hizo aya na hizo habari. Habari huwa ni hadithi, aya ni aya ya kitabu. Kwa hiyo tunasoma aya, tunasoma hadithi, tunaamini kama zilivyozungumza aya na hadithi. Wanakilu alkayfiyya fi sifati ila ilmi Allahi azza wa jalla. Hii kaifia hii, hau lima, hizi tunamwachia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye masala ya upande wa dhati ya Allah, sifa zake, huko hatutakiwi kwenda kufikiria, kutengeneza shepu, sura, ni kosa. Waqala al-Qurtubi, mwanachuoni mwingine Qurtubi amesema, lam yunkir ahadun min as-salafi salih annahu istawa ala arshi. Katika wanawachuoni wema waliotangulia huko nyuma hakuna yoyote aliyekanusha kauli hii ya kwamba Allah amestawi kwenye kiti chake cha enzi. Hakikatan, wanasema yupo hakika kakaa kwenye kiti chake cha enzi. Wa innama, lakini hao salafu saleh, watu walioshiba imani, jahulu kaifiyata alistiwa, wote wameignore, hawakutaka kujua kakaakaaje. Wote wanakiri kakaa kwenye kiti chake cha enzi, lakini wamejijingisha na vipi kakaa, hawakwenda huko, hawakuzituma akili zao huko. Fa innahu la tu'lamu haqiqatahu, kwa sababu suala la vipi Allah kakaa haufahamiki uhakika wake. Vipi kakaa, usitafute hilo jambo, halikuhusu. Yughshi laila nahara, Allah huuvalisha usiku mchana, ule usiku anauvalisha mchana. Yatlubuhu hathitha, Kila kimoja kati ya usiku na mchana huwa kinakivizia chengine chenziwe kichukue nafasi yake. Sasa hivi tumo ndani ya mchana, eneo letu hili hili litafunikwa na usiku muda sio mrefu, na halafu eneo hili hili litakapokuwa limefunikwa na usiku, hili hili litakuja kufunikwa na mchana baadaye. Yughti llaila ala nahari, Allah huugubika usiku, huugubika usiku kwa mchana. Fayudhhibu dawahu, kwa hiyo ule usiku huwa unaufunika mchana. Usiku kuufunika mchana maana yake umeifunika nuru ya mchana. Eneo la ardhi ndo hili hili. Sasa unapokuja usiku, mchana unakuwa umekwenda wapi? Umefunikwa na huo usiku. Lakini eneo hili hili usiku nao utakuja kufunikwa na mchana, kuwe kweupe. Kile kiza cha usiku kimefunikwa, hakionekani kwa kudhihiri mwanga wa mchana. Wayatulubuhu sari'an hata yudrikuhu, usiku huwa unautafuta mchana mpaka unaupata, na mchana unautafuta usiku mpaka unaupata. Vinatofautiana hivyo vitu. Washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamri, pia Allah ameumba jua na mwezi na nyota. Viumbe hivi vimetiishwa kwa amri ya Allah, vimedhalilishwa kwetu kwa amri ya Allah. Wa jamiu tahta qahrihi, vitu vyote hivi viko chini ya utezaji nguvu wa Allah, kavimiliki. Wa mashiatihi, vinafanya kazi kwa anavyotaka mwenyewe Allah. Wa taskhirihi, Allah kavitiisha, kavifanya vitii maagizo yake. Mimi na wewe tunaweza tukajituma tukafanya kazi, baada ya kurudi kazini tukasema ah, nilivyochoka Mungu mwenyewe anajua, nalala kwanza kidogo, swala inapita. Lakini jua tangu limeumbwa halijasema mwendo huu usokwisha mpaka lini, leo najipumzikia. Mmeshapata kuona hicho kitu, jua limesema nimechoka? Naam, angalau kwa dakika 5 tuseme kwanza napumzika, safari hii sio mwisho, mpaka lini natembea? Halijasema, halijafanya. Lakini wewe unafanya hivyo, halafu unasingizia Mungu mwenyewe anajua. Anajua ndiyo. Kwa hiyo unaacha ulichowajibika kufanya kwa sababu ya ufundi wako. Hivi vingine viumbe Allah amevitiisha, vinafanya kwa mujibu wa taa, havigomi, havisemi tumechoka, havisemi hii kazi ya muda mrefu, kavifanya hivyo. Ala lahu lkhalqu wal amru, eleweni Allah ndiye aliye na kazi ya kuumba na ndiye aliyemiliki suala la kuviendesha, kuvisimamia alivyoviumba. Lahul mulku, Allah ndiye mwenye mamlaka, ndiye aliyemiliki, ndiye mfalme. Ufalme wa ulimwengu huu kwenye maeneo aliyoumba ni wake yeye muumbaji mwenyewe peke yake. Ndio maana anadai aabudiwe peke yake kwenye maeneo yake hayo. Watasarufi, halafu yeye aliyeumba ndiye mwenye mamlaka ya kufanya tasarruf. Tasarruf ni kusema hichi naondoa, hichi naweka, hichi nazidisha, hichi napunguza, hichi nataka, hichi sitaki. Kwenye ulimwengu mwenye mamlaka ya kufanya hivyo ni Allah peke yake. Lahul mulku watasarrufu tam, ufalme ni wake Allah na ndiye anayefanya tasarufu iliyotimia, anasimamia mambo yote ya uendeshaji wa ulimwengu, fil kainati, kwa vile vinavyopatikana kwenye maeneo ya ulimwengu. Kwa maana unasikia wengine wanakufa japo wanapendwa, watu wao wakalia sana, wakasema tumepata pengo lisilozibika, lakini yeye ilo pengo kakufanyishieni yeye, na lilipokuweko jino kakupeni yeye. Tasarufu ya uendeshaji wa ulimwengu ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah mola mlezi wa walimwengu wote. Taazama wa tamajjada, ni mkubwa na ni mtukufu. Alkhaliqul mubdi'u, mola aliyeumba na aliyevumbua kwa mara ya kwanza kila alichokiumba.
Rabbul Alamin, huyu ndiye mlezi mwenye kuendesha ulimwengu zote, ndo aliumiliki ulimwengu wa malaika, ulimwengu wa majini, ulimwengu wa wanadamu, ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa bahari na viumbe wa majini, ulimwengu wa hichi na hichi na hichi. Yeye peke yake ndo ana maintain mambo yote hayo kwa wakati mmoja, haghafiliki wala hakosei kwenye sehemu yoyote katika viumbe. Kwa leo inshallah tunaishia kwenye aya hiyo, na narudia tena kama ada mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad ji'nahum bikitabin, kwa hakika hawa watu duniani tuliwaletea kitabu. Au waliotiwa motoni hao waliletwa hapa hapa duniani kama walivyokuja wengine. Wengine wamenufaika na umri wao, wengine wanapata hasara. Umri mrefu wamepewa, wanaondoka bila faida. Sababu ya kuadhibiwa ndio hiyo. Walaqad ji'nahum bikitabin, hawa watu hatukuwatelekeza, hatukuwaacha bure bure, tulijitahidi kuwasaidia, kuwaelekeza, tumewapelekea vitabu. Tena vitabu fassalnahu ala ilmi, tumekifafanua kitabu tulichoupa kila umma kutokana na maarifa marefu, ufahamu mpana na ilmu ya kutosha ya Allah. Kitabu tulichowapa huda, tulilenga iwe ni mwongozo kwao, lakini hawakuongoka. Wa rahmatan, kitabu tulichowapa ilikuwa ni rehma kwao, kiwatoe kwenye hasara, kiwapeleke kwenye tijara. Hawakunufaika wao wenyewe. Liqaumin yu'minun, kitabu tulichopeleka kilikuwa ni hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kwa walioamini walinufaika nacho, kwa sababu kweli kwao kilikuwa ni mwongozo na kweli kwao kilikuwa ni rehma ya Allah. Wasioamini wamepoteza fursa wenyewe, matokeo mabaya waliyatafuta kwa gharama, kwa hiyo yanawastahikia, hakuna wa kuwaonea huruma. Allah tusaidie tuondoke vizuri. Hal yanzuruna illa tawila, hawa waliopo hapa duniani wanasomewa hicho kitabu, hawanufaiki nacho. Kuna wanalongojea kama si matokeo yake. Yauma yati tawiluhu, siku yatakapokuja matokeo ya kudharau kwao. Yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watasema wale waliokidharau walipokuwa duniani. Huko ndo watakumbuka, watasema ukweli. Qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika wajumbe wa Mola wetu walitujia kwa haki. Fahal lana min shufaa fayashfa'u lana, je, sasa hapa katika hali ngumu kama hii tutapata waombeaji wowote wakatuombea? Au nuraddu, au itawezekana turejeshwe tena, fanamala ghaira alladhi kunna na'mal, twende duniani tukafanye upya ule mtihani wetu, tukafanye tofauti na vile tulivyokuwa tunafanya. Wanatamani kama kungelitokezea second chance, waletwe huku wafanye mtihani. Dunia haipo, ishabomolewa zamani, haipo, muda ushapita. Qad khasiru anfusahum, hawa watu wa aina hii wamezitia katika hasara nafsi zao. Wadhalla anhum ma kanu yaftarun, yale waliozua duniani huko yatakuwa yamewapotea. Hawana mwenza, hawana wa kuwaombea, hawana atakayewanusuru, hakuna atakayewakatia rufaa. Yale walioyategemea yote yatakuwa yamewapotea. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Mola wenu wa kuabudiwa, Mola wenu mlezi ni yule aliyeumba mbingu na vilivyomo mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyomo ardhini, mkiwemo na nyinyi. Fi sittati ayami, na ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, alafu akastawi kiutawala kwenye kiti chake cha enzi. Yughshi laila nahara, anaugubika usiku kwa mchana na anaugupiga mchana kwa usiku. Yatulubu hathitha, kila kimoja kinakitafuta chenziwe kwa kasi.
Washamsa walqamara wanujuma, Allah huyu ameumba jua na mwezi na nyota, musakharatin biamri, vitu vyote hivi vimetiishwa kwa amri yake Allah, havigomi hivyo, vinafanya kazi kwa muda mrefu. Ala lahu lkhalqu wal amru, eleweni kazi ya kuumba ni yake Allah na kuendesha alivyoviumba ni kazi yake, hashirikiani na yoyote. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah mola mlezi wa walimwengu wote. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya hukumu kumalizika, watu wa motoni washakwenda motoni na wa peponi washaenda peponi. Hawa waliokwenda peponi hawatokuwa na uchungu na ndugu zao waliopelekwa motoni au watoto wao. Swala A. Swala B, je, hawapewi nafasi ya kuwaombea? Sawa sahihi. Haya, swala hili naomba tuliakhirishe, tutakuja kulijibu kwenye darasa ijayo, nikumbushe inshallah. Naam. Huyu nayaweka, nitakuja kuyajibu pamoja inshallah. Uje siku hiyo inshallah. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.